Usijitambulishe wewe ni nani, wala usiwaambie wewe umetoka wapi. Kama ni jina, sema jina langu naitwa Esther. Itoshe kusema naitwa Esther. Hayo mambo mengine yatajulikana mbele ya safari. Ilipofika zamu ya Esther, na ngoja niwaambie, Biblia inakiri kwa kusema Esther alikuwa ni mzuri wa sura na nini na umbo. Yaani achilia mbali sisi tukisema, Biblia inapotamka ikaweka na nukta, maana yake imesema. Halo? Yaani unajua mimi naweza nikasema wewe ni mzuri, lakini Biblia inapotamka fulani alikuwa ni mzuri sio tu wa sura bali na nini? Sasa umbo alilokuwa nalo sijui ni umbo namba ngapi. Leo tuna maumbo mengi, kuna umbo namba 6, namba 8, kuna namba 1 kama mimi, alafu lingine ni namba 9. Yaani mnapochora hizo namba usijue zimekaaje. Yaani 9 huku chini ni mwembamba alafu juu hayo ndio maumbo. Kuna 1, 6, 8, 9. Sijui alikuwa ni, lakini Biblia inasema alikuwa ni mzuri wa umbo na sura, ambayo kimsingi ile sura yake haikuhitaji hata makeup ili ionekane ni mzuri. Yaani Esther alipokuwa akisimama katikati ya waliojiremba, bado yeye alionekana ni mzuri. Mfalme anataka nini tena? Esther anapokatiza, Biblia inasema kila aliyemuona alipendezwa naye. Halo? Yaani hata kabla hajaenda kwa mfalme, ukisoma Biblia vizuri inakwambia hata aliyepewa kazi ya kumhudumia Esther kule kambini alitokea kumpenda kwa namna tu alivyokuwa. Yaani hakuwa amemfahamu wala hakuwa amemuona hapo mwanzo, lakini alipomuona tu hiyo siku ameingia kambini, yule anayewahudumia akatokea kumpenda kwa namna alivyokuwa. Sasa leo hii tunaweza tusiwe wazuri wa sura na umbo, lakini una uzuri gani ambao mtu akikutazama atatokea kuvutiwa na wewe? Halo? Leo hii vijana tunaweza tusiwe wazuri wa sura na umbo, lakini kuna uzuri wa kila namna, kuna uzuri hata wa ndani wa tabia. Je, ni uzuri gani ulionao ambao ukikatiza mahala au ukipita mahala kila mtu atajivunia wewe kuwepo katika hilo eneo, au kila mtu atasema ama hakika fulani amepita hapa? Unajua kuna watu ambao wakikatiza mahala au wakikaa mahala wanajuta katika hilo eneo, kwa nini wamekuwa na mtu wa aina hiyo? Sio kijana wa kiume wala sio kijana wa kike. Lakini Esther anapendwa hata kabla hajapita kwa mfalme. Sasa anapokuja kukatiza kwa mbele ya mfalme, Biblia inasema kitendo tu cha kukatiza mbele ya mfalme, mfalme akili na mawazo na kila kitu kikaangukia kwa Esther. Kwa hiyo moyo wake ukadondoka kwa Esther. Moyo wake ukafa ukaoza kwa nani? Kwa Esther. Na pale akanyoosha fimbo yake tu ya dhahabu. Maana yake ni kwamba amemkubali Esther. Esther anapata fursa ya kuingia ikulu. Na ukweli ni kwamba kati ya Vashti na Esther, ukisoma historia vizuri inakwambia mwanamke aliyependwa na mfalme alikuwa ni Esther zaidi hata ya Vashti. Kwa nini? Esther alikuwa ni Myahudi ambaye Mungu alikuwa ndani yake. Kwa hiyo licha ya uzuri aliyokuwa nao unaoonekana, lakini aliyezidisha uzuri zaidi alikuwa ni Mungu aliyekuwa ndani ya Esther. Halo? Nataka niwaambie, unaweza ukawa ni beautiful kabisa mbele za macho ya watu, lakini kama Mungu hayuko ndani yako, kwetu sisi utaonekana wewe ni mtu wa kawaida. Unaweza ukawa ni handsome kabisa, yaani mabinti wakikutazama kwenye uhalisia wa kawaida wanasema hapa Mungu hakukosea kuumba, lakini ukweli ni kwamba kama Mungu hatakuwa ndani yako, ana kawaida ya kuondoa mvuto wowote unaoonekana juu yako. Sasa jambo la msingi la kufanya katika uzuri wote tulionao, iwe ni wa kiume iwe ni wa kike, hakikisha Mungu anakuwa ndani yako, maana ana kawaida ya kukiongezea thamani kilicho kizuri.